Aliyezaliwa badala ya Habili alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Yes, akazaliwa mwingine ambaye atachukua nafasi ya Habili. Seti akachukua nafasi yake. Mchaji wa Mungu akaja. Mungu akaona nimepungukiwa hapa. Akazaliwa Seti. Akachukua nafasi ya Habili. Mungu ni wa ajabu. Nakwambia unaweza ukawa na ile roho kanisani ukatoka ngoja nyota na wivu wako. Ukasema sasa ngoja tupungue. Ukiondoka wewe Mungu analeta watu watano wa kuja kuokoka. Napenda nikwambie usiondoke kanisani kwa kiburi. Mimi mambo ya ondoka kama utaona kazi ya Mungu itakwama. Ondoka tu. Na kile kiburi, nasema roho ya kiburi ni mbaya. Roho maana ilitoka kwenye wivu ikaleta kiburi. Anaambiwa tu, sasa wewe ndugu yako yuko wapi? Hebu angalia hiyo roho, ndugu yako yuko wapi? Kwani mimi Mungu nilifanya kuwa mlinzi wake. Hayo maneno ya mtu ameokoka. Anapenda niwaambie ndugu zangu, kama mkikosa roho ya utii, Mungu atawaacha. Mungu atawaacha. Mtu wa Mungu aliyeokoka kabisa huwa ni mtii sana. Anajua nimekosea hapa, Baba nisamehe, Baba nisamehe Bwana, nirudi mahala pako. Mungu akurudishe mahala pako. Usiote kiburi, ukajibu kwa Mungu kama anavyotaka wewe. Mungu anataka uishi kama anavyotaka yeye Mungu. Kuiepuka roho ya wivu. Sikilizeni ndugu zangu, tunasengenyana makanisani, kwani nini? Si wivu tu. Unaona ndugu yako, nimesema ukiona ndugu yako kabarikiwa, kajenga kinyumba kizuri, akakipamba pamba, mshukuru Mungu kwamba asante Mungu, hata uliokoka tu mahala pazuri. Ndio maana yake. Yaani sisi tunataka tunapokwenda sokoni ndio tunakwenda kuchukua zile mawashio. Yaani chakula, unajua mboga yako mwaka mzima ni mawashio. Wakikuona umesimama unauliza Sato aliyetoka kule nani ya Kasenge wa Wachina, watu wanashangaa. Jamani, na leo fulani naye akasema kuuliza Sato. Hata kama utaikuta kwa jirani yako unasema, ngoja nile, yani mimi na miaka miwili sijala Sato dada. Miaka miwili. Shida iko wapi na wewe ni mlokole? Na waulize hapa. Yaani kuna mtu anakunywaga soda wakati wa Krismasi na Pasaka. Ndio anajua jamani nipe ile pale imeandikwa 7 hapa hajui kuiga 7. Nipe lile limeandikwa namba 7. Shida iko wapi na wewe umeokoka na unakwenda mbinguni? Shida iko wapi? Una roho ya wivu. Na ngoja nikwambie, kama una wivu kwa wengine hakuna baraka. Hazipo. Hazipo. Kuna mwenzako wenyewe ma hair dressing, wala mnaofuta, mnaosuka vizuri. Mwenzako anasuka vizuri, unaanza yani dada tumuibie na huyu hata kama mchawi naleta tunaliibia lile linasuka nywele watu vichwa vinauma. Akose wateja. Hiyo roho mbaya. Ukiona mwenzako anasuka, na wewe ukienda kusuka pale ukapendeza, simtangaze kwamba kuna dada mmoja pale kanisani anasuka vizuri. Utafikiri unapapaswa kichwa, kumbe ndo unasukwa. Jamani, Bwana asifiwe. Nani mwenye roho ya wivu hapa? Nani mwenye roho ya wivu? Nani? Nani mwenye roho ya wivu hapa? Hamna kabisa eti. Hamna. Hawapo kabisa. Mchukie waimbaji hao wanatuchosha hao. Wenyewe kila siku hakuna. Jamani, Mungu atusaidie. Mtu wa Mungu aliyeokoka ameshinda wivu, ameepuka wivu. Hana wivu bwana. Yaani mimi nasema kila siku, nisikilizeni nawaambia wanawake, ninachosema ndio maisha yangu. Mimi nikikuona wewe umebarikiwa, naomba kwa Mungu kabisa, asante Mungu, muongezee. Mimi nashukuru sana wanaobarikiwa. Nasikia kule nako anajenga nyumba na kule nako anajenga nyumba. Mimi nasema Mungu awabariki. Kwa tunaenda kule kwenye vikao vyetu, tunalala kwenye nyumba za warokole, tunalala kwenye nyumba za wapagani. Nimetengeneza vizuri, naingia mule kila kitu kimo mule na TV iko pale, kila kitu. Kila kitu. Ukifika pale unaunganisha na mtandao, mambo yote kwa pale. Wewe angalia dunia nzima mpaka asubuhi. Hamna shida. Ukiondoka pale mambo yanakauka. Wapagani. Sasa shida iko wapi? Roho ya wivu. Roho ya wivu ndio imekufanya kama ulivyo hivyo. Wenzako wakifanikiwa unaanza kugeuza moyo wako. Karibu huko, ile karibu ya labda ya kujaribu. Karibu dada, karibu. Nilikuwa na mjaribu. Kanisa Alifuata kama maji kwenye mfereji. Dada karibu, ngoja nikupe na chakula hapa. Roho ya wivu ni mbaya. Sikilizeni, yaani ukifunguka hapa moyo wako Bwana ataupima moyo. Anasema anaangalia moyo Bwana. Anauangalia moyo. Anasema heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Hawana wivu. Hawana wivu kwenye maisha yao, hawana wivu. Yaani ukiona mwenzako kafanikiwa, moyo unafurahia. Kuna watu wa kusema amina. Mwambie ndugu yako acha wivu. Yaani ukiwaona, yaani ukibarikiwa, mimi nasema mimi napenda mbarikiwe bwana. Jennifer, napenda mbarikiwe. Mnaleta mbao hata masemi sita yanamwaga kwake. Hey, mimi nabarikiwa nikipita pale mbao zimerundikana, nasema huyu ni mtu wa Mungu, ana baraka. Mbao zimerundikana hapa. Ana uwezo wa kununua semi sita anaagiza kutoka Iringa. Unakuta mtu katika biashara kama mdada, hii biashara ameanza juzi. Huyu ni Freemason huyu. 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 Na wewe ni mlokole. Kwa nini uwe na wivu na ndugu yako? Kwa nini uwe ndugu yako? Kwa nini muue kwa maneno? Kwa nini uone wivu kwake? Kwa nini ufanye hayo? Mtu wa Mungu anabariki watu wa Mungu wenzake, anawabariki kwa jina la Bwana. Habili sadaka yake ikapata kibali kwa Bwana. Acha wivu, acha kuonea gere watu, acha hiyo, acha husuda, acha wivu, acha. Watu wa Mungu hawana husuda. Watu wa Mungu hawaonei wenzao gere. Ni watu wanana. Mtu wa Mungu ni mwanana. Kila siku wanawaambia hapo, ukienda nyumbani saa hizi umerukaruka na sifa, gauni imepata jasho, badilisha nyingine jioni unakuja hapa. Badilisha tu. Utawaona wenye wivu. Akisalimia Bwana asifiwe mpendwa, ameangalia na pembeni. Acha angalia pembeni mara 16. Wewe umevaa umependeza, una shida gani? Hakuna shida. Usiogope kuvaa nguo zako eti kanisani nitawakwaza. Anayekwaza hana Mungu. Si kama mnanielewa. Niliwaambia hata hapa ukija kanisani usije na kanda mbili. Hapa sio bafuni. Kanda mbili za bafuni. Unakuja na kanda mbili ta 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 ta. Ikikatika unaning'iniza kama unauza samaki. Mchungaji, nilikuwa na wahi ibada imekatika. Si fundi yuko wapi? Fundi yuko wapi? Acha kanda mbili ni za bafuni. Kuja hapo umevaa. Mungu wetu ni Mungu wa heshima. Tena sema ni Mungu mwenye wivu. Wivu wa Mungu hapendi uishi maisha mabovu. Ndio wivu wake mzuri. Hapendi Mungu tuishi maisha mabovu. Hapendi. Ana wivu wa kweli Mungu. Ana wivu Mungu anatuonea wivu. Tukionewa na magonjwa, tukionewa na wachawi, wakapita pita mbele yetu, yeye ana wivu wa kuwaondoa, ana wivu wa kuwapiga. Wivu wa Mungu unaleta uzima kwa mtu aliyeokoka. Sio wivu wa mwanadamu. Acha huo wivu, uache. Acha. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Wivu acha. Watu wa Mungu hawana wivu, wana wivu wa maendeleo. Basi roho yangu ya kuonea kiu. Yaani unakuwa na kiu na Mungu wako. Unakuwa na kiu na nyumba ya Mungu. Unaiona wivu nyumba ya Mungu inakaa vibaya, haipendezi. Unakuwa na wivu wa kuiendeleza. Huo ndio wivu Mungu, sio wa kuua watu, sio wa kuangamiza watu, sio wa kuangamiza watu. Mtu mwingine anakuwa mwombaji tu. Sasa wewe naye unajifanya mwombaji, mwombaji, hamuna hata wokovu humu, hamuna. Tena nikiomba tunachukia. Kuchukia kwako kwa mwombaji, mtu anaomba wewe unachukia. Maana yake ni hivi, wewe una roho mchafu kwenye moyo wako, na roho lichafu, halipendi maombi. Niliona dada mmoja nilikuwa naabudu naye hapa, alikuwa wakianza kuomba alisema, mnapiga, usipige kelele, mnatupigia kelele waombaji wanapoomba kwa sauti, anasema unampiga. Alianguka kwenye dhambi, akabebwa na kajamaa. Yaani waombaji wanaomba, wewe unasema unatupigia kelele. Ati na wewe umeokoka. Ukiona mtu anakuja kanisani anaomba, anakesha, yaani huyo muombe na wewe muongezee kuomba, Mungu akupe neema. Maana huyo ni mtu wa Mungu, anatafuta kuwa karibu na Mungu. Wivu, wivu, wivu wa nyumba ya Baba. Yesu anasema utanila. Ndio maana alipiga wafanya biashara, aliwapiga kule kwenye nyumba ya Mungu, akawatandika viboko.
Sikiliza mtu wa Mungu, tunakwenda mbinguni. Epuka roho ya wivu kwenye maisha yako. Kama unataka kutembea na Mungu, epuka roho ya wivu, iepuke. Mwenzako akiinuliwa, shangilia kwa amani. Hata watoto mnaosoma shule, mimi nikiona mtoto amefanya vizuri shuleni, nashangilia, nafurahia, nafurahia. Kama Pastor Rusangija alikuwa anainua watoto wake, kwangu na madaktari wawili, wengine wanaanza, wengine mioyoni mwao anatuonyesha sasa tufanyeje sasa sisi madaktari wa nyumbani kwake. Bwana alikosea nini? Sinaye mchungaji tu, anamshukuru Mungu hata kusomesha hao. Ni kumshukuru Mungu tu. Ni kumshukuru Mungu. Watoto wachungaji wanakuwa vuta bangi, hamna habari nyie. Bangi anakula bangi na gitaa hizi anapiga kuliko wote, lakini anavuta bangi. Hamuoni hiyo? Anavuta bangi. Na ni vitu vya ajabu, anavuta bangi kabisa. Sasa pesa nawe afadhali wa kwako wanacheza hapa wanakatana miguu kabisa kama unataka kukatika. Afadhali. Afadhali. Nawaeleza kweli, wengine wachungaji watoto hawaendi kanisani. Baba na mama Jumapili mnakuja kanisani, mnawakuta nyumbani wamekaa. Jamani, mimi nimetembea nimeyaona. Msifikiri mchezo. Mnaenda kwenye semina mnawaacha wapo, unawakuta wapo watoto wa pasta. Wa pasta, na anakemea dhambi kanisani, lakini hapo kwake shetani amekamata. Si mna habari? Amekamata watoto wa mchungaji, wamekamatwa, hawaoni, hawajui kama wako kwa pasta, wako wapi. Wako pale tu kama mazezeta tu. Kiroho ni mazezeta. Yalishaibiwa. Tunasema tutamfukuza mchungaji, watoto wake tunakaa tu mapagani. Sasa awaue. Awaue na waulize. Watu wanapanga kabisa, mchungaji tumkatae, watoto yake mpagani tumkatae. Utamkataa mchungaji? Mchungaji ndio Mungu, ndio anaokoa. Yeye ameokoka. Joshua anasema mimi na nyumba yangu. Joshua alikuwa amejaliwa na Mungu na familia yake ilikuwa imejaliwa na Mungu. Familia ya Joshua walikuwa wameokoka wote, yeye na watoto wake wameokoka, wanamwogopa Mungu. Sasa ni bahati ya Joshua. Tunasoma habari za Eli. Eli akawepo pale, watoto wake wanabaka wajane kanisani, wanabaka wajane wanaosalisali kanisani, watoto wa Eli. Kuhani katika nchi ya Israeli, watoto wanabaka wajane wanaokuja kuomba hapa, wanabakwa, wanakula nyama za makuhani ambazo wao hawakuruhusiwa, wanakwenda wanakula nyama za makuhani, wao hawakutakiwa kuzila hizo nyama. Sasa watu wanasema tumfukuze mchungaji, tumfukuze, jamani, tumfukuze mchungaji, mfukuze mchungaji, ndio ametenda dhambi. Watu wana roho za namna hii. Nasema nimeona mengi. Tumfukuze, tumkatae. Na wenyewe baba, nasema kama hujakuza watoto unaweza ukadharau wengine wote. Nyinyi mnaona watoto wadogo wadogo hivi. Hana malezi bwana huyu, hana malezi bwana. Unajitapa kabisa na kujitapa. Hana malezi. Ngoja siku moja atakukojolea mdomoni. Huyo huyo unayesema hana malezi. Nawaambia. Sikute watu wanalia, analia, mnaanza kuomba, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Kumbe amepigwa nyumbani, amekojolewa na watoto. Unafikiri kwa kiroho, kumbe analia shida za nyumbani kwake. Amepigwa kofi na mwanaye. Wivu wa nyumba ya baba utani, wivu wa kimungu. Kaini kaua ndugu yake, kamuua ndugu yake kwa sababu tu ndugu yake amepata kibali kwa Mungu, matoleo yake yamepata kibali kwa Mungu. Sasa sikiliza, kama unakwenda mbinguni, wewe maisha yako huna wivu, huna wivu, huna wivu. Wengine mmeokoka, mna wivu kwa waume zenu na wake zenu. Yaani mna wivu, mko hapa mkiitwa kuimba hapa mnaimba Yesu alimaliza kila kitu pale Kalvari, alimaliza. Lakini una wivu wa kufa kwa mke wako akichelewa kidogo sokoni. Hivi wewe mama fulani, siku hizi mbona unachelewa sana sokoni? Mpaka unatoka nyumbani kwako kupita kwenye mitaa, unafuata mke wako. Utaumia bure, utakufa bure. Nisikilize mwanaume mwenzangu, utakufa bure. Kawia sokoni, kaenda kununua samaki, unapita hapa, alipita huku, mimi ngoja nipite huku. Utaumwa na manyoka usiku. Sisi tuliokoka tunaaminiana tu basi. Muamini mwenzako na kuamini mwenzako, mambo Mwamini mwenzako, acha wivu, utakufa bure. Mnavunja ndoa zenu, mwanaume hajakaa vizuri anauliza, hivi babu ulikuwa wapi? Kwa na malaya wako au ndio unakuja hapa? Acha maneno hayo. Acha, acha, acheni, acha, acha wivu. Acha wivu, wivu ni mbaya. Epuka kuiepuka. Somo letu linasema kuiepuka roho ya wivu. Wamama mpo? Mnasemaje kumtumikia Bwana? Na vijana mpo? Vijana wenyewe wana nguvu kila kitu, anasema mimi mwanamke akinicheza nampiga kofi. Wao ni wakali, hawakuna pa kuchezewa. Ngoja uoe, utachota na maji bila kutaka. Mungu akusaidie upate mke mwema. Kuna watu wanachotaga maji, anakuambia na hapa baba fulani safisha kwanza hapa, piga deki, ile daso, lete ile daso, piga deki hapa. Umeshanyoka kama maji ya mto Naili. Kenyewe kanajisifu, nilishamweka hapa. Hakowi, nishamweka hapa. Tu mwanamke tunasemaga hivyo. Tukikutana kule tu hivi, wa kwangu dada unakaa unapiga wa kwangu nishamweka hapa. Hakowi, ngoja twende basi. Ghafla kakifika, babana, sasa babana, hivi uliivisha. Haleluya. Jamani, mwambie ndugu yako acha wivu. Mwambie usiue wenzako kanisani. Usiue wenzako wanapofanikiwa. Mwambie furahi wanapofanikiwa wenzako. Hilo ndo tumeitiwa. Naomba tuishie hapa, tusimame. Simama tu. Nitaka kusema wivu na kutenga na Mungu na mambo mengine, lakini tuishie hapa kwa leo. Kuiepuka roho ya wivu kwenye maisha yako. Epuka wivu. Wivu ni mbaya, unaua watu, unaua wenzako. Naomba msitoke, nyinyi watoto mtulie. Tunaposema kusimama mtulie. Tulie. Nipo sasa, nipo Jumatano, nipo Ijumaa, nipo, nipo, nipo. Siku zote nipo. Nimerudi, nipo, siendi kokote, nipo. Sawa, nipo, nipo. Kuanzia kesho niko hapa na sitoki hapa. Masaa yote niko hapa. Ndugu zangu, tuko pamoja? Nimetembea, nimezunguka huku na huku, lakini si kwa kutembea, nilikuwa kwenye huduma. Sasa